Bana, mambo vipi Tanzania? Karibu kwenye AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Nikukumbushe tu kwamba mtandao wa Vodacom una bando jipya la pindua pindua. Ili kujiunga bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua ili upate unit zitakazokupa uhuru wa kutumia dakika, MB na SMS. Pia unapata Facebook, WhatsApp bure kabisa. Usiku wa Oktoba 26 mwaka 2017, mchekeshaji wa long time kwenye game Lucas Muhivile maarufu kama Joti alipost picha katika Instagram account yake ikimuonyesha kuwa yupo kwenye send off ya mke wake mtarajiwa ambaye inatarajiwa kuwa watafunga ndoa Jumamosi hii ya Oktoba 28 mwaka 2017. Unajua wengi hawaamini kama Joti anaoa kweli. Inatokana kuwa hii ni zaidi ya mara moja sasa Joti anaonekana kaoa, lakini baadaye tunaambiwa lilikuwa tangazo, yani ndoa feki. Nimepitia katika kurasa za Instagram za baadhi ya mastaa waliompost Joti, lakini kumbe sio mimi peke yangu ambaye nahisi kuwa Joti anaweza kuwa anafanya tangazo. Hata rafiki na mchekeshaji mwenzake Mpoki haamini kama Joti anaoa, na ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: mwanangu, isije likawa tangazo, maana hata sikuamini. Nasubiri tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2017 nitajua kama kweli au tangazo. Kwa upande wa mchekeshaji Mkude Simba Kitale, yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: Joti ameogopa kulala peke yake. Mwenyezi Mungu akuepushe na uoga. Sasa mpo wawili, sio tena bado unaogopa ogopa kulala wawili. Masanja Mkandamizaji ambaye ni memba mwenzake na Joti katika kundi la Original Comedy ameandika hivi: pale ambapo dogo kachoka mambo ya kulala peke yake, anaamua maamuzi ya kiume kwenda ukweni. Chukua mtoto wa watu, unambadilisha jina la pili, mnaenda church, mnamalizia ukumbini, kisha getro. Hongera sana Lucas Muhivile, huu ndo wanaume. Bila kumsahau mwigizaji wa filamu Jacob Steven maarufu kama JB, yeye ameamua kumpongeza Joti kwa kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram: mmoja kati ya wachekeshaji wachache ninaowakubali Tanzania, hongera kwa kupata jiko. Mungu ailinde ndoa yako. Na mchekeshaji MC Pilipili yeye kaandika hivi. Na mchekeshaji MC Pilipili yeye kaandika hivi: wachekeshaji wana mioyo na wapenda, hongereni sana. Mwisho kabisa Joti mwenyewe kamalizia kwa kuandika hivi: mara pap walijua tangazo, kumbe kweli. AyoTV inamtakia kila laheri Joti katika maisha yake mapya ya ndoa atakayoyaanza kesho. Endelea kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni AyoTV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.